Ahlan wa sahlan, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wasina Bwana Yesu asifiwe kwa Kristo. Jambo sana kwa susala walio kanisani. Unaposikia Best Voice unapata ni DRAMA Kube Drama ubuki busosera abakobwa bose. Shukrani za dhati kwa mshabonyeza button nyekundu chini ya video yako nikisema ni subscribe. Karibu sana ndani ya channel yangu ambayo inafahamika kwenye jina la Panoramani TV, na siku leo nimechukua nguli wa msanii Burundi Buja Flavor, nikimzungumzia Mr Champagne, nitakuwa kabisa sijakosea. Karibu sana Champagne.
Asante.
Fresh.
Poa kabisa.
Mr. Niko tu, Mr. Njoo vyangu. Leo tutakuja na exclusive kubwa ambayo itakuja kutujiongezea mengi sana mpaka kutufikia kwenye show. Lakini siku ya leo wacha tuanze na nyimbo Niko Tu. Why Niko Tu? Kwa nini Niko Tu?
Kunitaka nafunza watu kuhusu maisha na usikuwe na usikati tamaa kama hujakufa. Na Mungu ndio anapatia mtu decision ya mwisho, decision finale ya mtu. Usimcheki mwenzako kwenye maisha. Unaweza kumcheki.
Una Mr. Champagne anaongea kwamba kabla ya wewe kupanda patapiga tremblement. Hapa nikisema ni kwamba tunaita ni sijui niseme mtetemeko wa ardhi. Kisha siku hiyo itakapofika watu hiyo tremblement kwa ione ni ya kawaida sana, wewe kama Champagne utajifeel vipi?
Basi iona kawaida. Abate wataona kawaida. Bakiona kawaida maana yake watu hawako sawa. Wote tremblement ikipita, kila mtu anaandika kustati tremblement inapita. Niko tembea na fimbo. Donc batu bajiprepare, tremblement itapiga tu. Yes.
Champagne, naweza nikasema kwamba utachangia stage moja na Rayvanny, na nikijaribu kuangalia Rayvanny ni mbunifu sana kwa kuingia kwenye stage. Nadhani kama kuna baadhi ya vitu vingi ama kuna baadhi ya strategy nyingine ambayo hatujawahi kuiona hapa kwenye game la Buja Flavor, utamuonesha Rayvanny ili aende anahakikisha kwamba na Burundi tuna wasanii.
Sio concurrence. Sio concours de danse au concours. Yeye ndio mwenye concert. Sie tunaenda tu kumsindikiza. Asa umwache afai vyake vya bien. Sie tu tuimbe tuishie hapo. Tumatele muda juu watu wapande, watu wa nani, watu wasubiri sasa Rayvanny atakuya aimbe.
Tutegemee nini sasa kutoka kwenye concert ya Rayvanny? Tutegemee nini tena?
Ndio nilisema kama nishabisema hapa, naweza sema kama preparation iko bien, tremblement isha narudilia tena. Ba question narudilia mara pili na mimi nasijibia tena mara pili, kutapiga tremblement. Oui oui.
Oui oui.
Bien sana.
Baka ndezi ilikuwa ni tarehe 8 mwezi wa 3 tumeweza kumuona mama Kajala, lakini mpaka sasa tuwe kusikia tena skendo zingine za Kajala. Why, imeishia wapi?
Haikuwa skendo. Nilisema kama mimi nampendaka. Baada ya kusema kama nampenda, mwe mka sasa mwe mko basuto ndio mkabingia emo. Sio skendo. Mimi nilisema tu na poste kwa page yangu. Napenda Kajala. Sasa mwe ba journaliste mko basuto. Mkajiingize, mkaza bijiingize. Oh, sina nini na mkaza andika. Kajala yeye no sema. Unaona? Sasa kutokana na ile skendo, kutokana na ile sasa mimi naandika vile, sasa mwe mliingia hemo. Ndio sasa mkafika sasa ikafika vinavuma sana. Baada ya kuvuma sana ndio nikaona sababu yote deja banakuwa deja wako prendre. Mais après hapo vitu vilikia kuwa serious sana na kila kitu iko sawa. Wasema?
Ama Kevin serious uko kwenye In Love na Kajala. E bana, ni Mr. Niko tu, imekuwa imepita kabisa katikati, lakini sio mbaya kama tutazidi kuongelea show ya tarehe 5 mwezi kuona matata ya Mr. Champagne. Champagne hawezi
Ngoya, ngoya. Pale kuba ex efase kabisa. Ex ni wakubaleye. Juu ex apendaki uendelee. Anakuwa anaambia wenzake, si niliwaambia bila mimi hawezi endelea ule. Twende kifagio baada ya ex. Tuendelee tusiendelee? Wewe ana kifagio, kifagio. Basutu banafiki bakasema sema baeksi wewe twende. Wema Sepetu iko hapa. Wema Sepetu iko hapa. Nataka nikisema we Wema se Sepetu. DJ nipe. Twende. Kule kule kwa hiyo beat, ile beat tendere. Sepetu. Wema. Ale Wema. Ale Wema. Ale we. Wewe. Kati. Mais sio kusema kama mnaimba Wema manake mimi nasababu Kajala, hapana. Kajala njo Kaja au mnampenda Kelina? Wewe abile vile abile vile yenye muko unanisema wala sijakosea, kulewa sana, kupenda masho, kupenda sherii wangu wewe champagne raya hivi ila wanabaimaka jua nini raya bien, watu wana enjoy, wanafurahi, artiste anaingia, watu wanabouger, cheza na champagne wewe. Badansere mkuu, badansere yangu wanapendeza, badansere yangu bako soin na soin, soin na soin, soin na soin. Badansere muwapige makofi. Oui oui. Hii mateni zote zile tunafanya pale tulidepase 10 millions. Ale nani atakatala? Nani atakatala? Vacancier dolare, vacancier falanga. Oui oui. Nipatie job yangu. Tunaimba pamoja eh? Sa. Filme batu, usitufilme, filme kisi bako wanasema.
Mavideo yabo ndaiposte. Nataka batu yote baone mavideo yabo ku TikTok. Museme TikTok. Museme TikTok. Sasa utamuba filme juu mavideo itaenda ku baba filme juu mavideo itaenda ku TikTok. Okay, nipe job yangu.
Job yangu. Ukilisema na kujibia job yangu.
Job yangu. Job yangu. Basutwa. Singizi. Ngoja. DJ. Kona kata watu wajibie job yangu. Watu ku TikTok watayua kama nyimbo inajulikana. Ukisikia ngoma inapiga abile bile unakata banajibia job yangu. Sasa wewe si mtajibia. Sasa kuna kata twende. Job yangu. Job yangu. Job baba ni go. Le boss DJ yangu. Batu ya Buyenzi bako hapa. Batu ya Buyenzi bako hapa. Nikisema ale bu bu Buyenzi. Bwi bwi Bwiza. Sha asha shabe. Si ndio? Sasa mulikuya kufurahi. Twende ale bu abu. Bwi bwi. Asha asha. Batu ya Kamenge wanasirika. Maka na Kamenge ni batai. Aleka aka. Wewe. Eske munajua kama pako ngoma tulitoa Rayvanny alisema anataka remix. Niko niko. Niko niko. Kwa nguvu za Mungu. Bora uzima. Ah, niko niko. Unajua mu maisha usikataki tamaa kama hauyakufa. Ukishakufa manake pale vinaisha. Lakini kama huyakufa ukingaliki kwa nasema niko tu. Na usimudharau mwenzako mu maisha juu kesho anaweza akakusaidia. Niko niko. Bado niko. Kwa nguvu za Mungu. Bora uzima. Ambia wale walituwaziaka. Hey! Hatutaweza kitu, wache waone tunavyoendelea. Hey, sisi tuko tuko tu, niko niko. Bado niko. Oh DJ, nipatie.
E bana, niseme asante na shukrani kwa msha subscribe to YouTube channel yangu.
Inaandikwa ni Panoramani TV. Usitoke.